الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الهرة: إنها ليست بنجس، إنما هي من الطوافين عليكم. أخرجه الأربعة وصححه الترمذي وابن خزيمة. Hadithi ya tisa imepokewa na Abu Qatada radhiyallahu anhu ni kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anasema fil hirra, Mtume alisema kwa paka, qala innaha laysat binajisin, paka si najisi. Innaha min at-tawafina alaikum, paka ni katika wanyama wanaokuzungukieni. Innaha laysat binajisin, paka si najisi. Innama hiya min at-tawafina alaikum, paka ni katika vitu ambavyo vinakuzungukieni. Yaqulu Sheikh al-Bassam rahimahullah, darajatu al-hadith, al-hadithu sahihun, الحديث صحيح. الحديث صححه البخاري والعقيلي والدارقطني، وقال الترمذي حديث حسن صحيح. وقال الدارقطني رجاله ثقات معروفون. وقال الحاكم هذا الحديث صححه مالك واحتج به في الموطأ. Hadithi hii ameisahihisha pia Imamu Malik na akaitolea hoja katika kitabu chake Al-Muwatta. Wa ma'a dhalik fa inna lahu shahidan biisnadin sahihin rawahu Malik. Hadithi hii pia ina shahid kwa isnadi iliyo sahihi, pia ameipokea Imamu Malik. Warawahu anhu kullun min Abi Dauda والنسائي والترمذي والدارمي وابن ماجه والحاكم والبيهقي وأحمد كلهم عن مالك. Wote hao wampokea kutokana na Imam Malik. An Ishaq ibn Abdillah ibn Abi Talha an Humaida binti Ubaid an khalatiha Kabsha binti Ka'b ibn Malik وكانت تحت عبد الله بن أبي قتادة الأنصاري. Huyo alikuwa ni mke wa Abdullah ibn Abi Qatada al-Ansari. Kadhalika wal haditha sahahahu al-Imam an-Nawawi fi al-Majmu' wa nuqila an al-Bayhaqi annahu qala isnaduhu sahih. Qala lilhadithi turuqun ukhra, hadithi hii pia ina njia nyingine, lakini waqad a'allahu Ibn Manda bi anna Humaida wa Kabsha majhulatani, hawa wanawake wawili waliotajwa katika isnadi ya hadithi hii hawajulikani. Waljawab, jawabu la maneno haya ya Ibn Manda, waljawabu anna Humaida rawa anha ibnuha Yahya, amepokea kutoka kwa huyu Humaida mtoto wake Yahya, wa huwa thiqa inda Ibn Ma'in, huyu mtoto wake ni thiqa kwa Ibn Ma'in. Wa amma Kabsha faqala Zubair ibn Bakar wa Abu Musa wa Ibn Hibban laha suhba, ni sahabia huyu ni sahabia Kabsha katika masahaba wa Mtume sallam wanawake. Wa hadha fi khususi hadha alisnad, wa illa faqad jaa min turuqin ukhar an Abi Qatada. Hadithi hii pia imekuja kwa njia nyingine kutokana na Abi Qatada al-Ansari. Wa bihadha yandafi'u i'lalu ibn Mandah lilhadith, na kwa hili itaondoka hiyo illa ya Ibn Manda ya hadithi hii alivyoitia illa kwa huyu Humaida na Kabsha, itaondoka hiyo. Wayusbihu alhadithu sahihan, itakuwa hadithi hii ni sahih bitashihi haulai alaimma, kwa sababu ya tashih Ya hawa maimamu al-a'lam waliotajwa katika walioipokea hadithi hii wote wameisahihisha, wallahu a'lam. Idhan alhadithu sahih. Qala fi mufradati alhadith: alhirra bikasri alhai wa tashdidi arrai akhiruhu ta'un marbuta hiya aluntha min alqitat, ni paka mwanamke. Alhirra ni paka mwanamke, alqitu ni paka mwanamume, alqitu ni paka mwanamume, alhirra ni paka mwanamke. Jinsu min alfasila assinwariya, sema hii ni jinsi katika wanyama hao wasinwaria, wale wenye manyoya yale mazuri mazuri. Kwa hiyo paka si najisi. Qala binajisin bifathi ljimi wa fiha lughatun. Najis dhiddu tahir, ni kinyume cha kilicho tahara. Kitu najis ni kinyume cha kilicho tahara. Usifa bilmasdar yastawi fihi almudhakkaru walmuannath. Hii najis au binajas, laysat binajas. Hii najas ni masdar, hulingana sawa mwanamume na mwanamke neno najas. Wajamuhu anjas, najas ni mufrad, jamii yake ni anjas. Innama hiya min at-tawafin, hii adatu innama, inna min adawati at-tawkid, dakhalat alaiha ma fakaffataha anil amal. Inna ni katika adawatu at-tawkid, lakini ikiingiliwa na ma inazuiliwa na kazi yake, sababu inna tansibu lisma wa tarfa'u al-khabar, lakini ikijiwa ma mbele yake inakuwa inna hii haina kazi hiyo ya kunasibisha ismu na kurufaisha khabar. Idhan dakhalat alaiha ma fakaffataha anil amal, ikaitosheleza na kazi hiyo ya nasbu lismi wa raf'i al-khabar. Walakin majmu'u al-harfaini afada al-hasra, jumla ya hizi herufi mbili innama, jumla ya hizi herufi mbili zinafahamisha hasr, kudhibiti jambo, kudhibiti jambo, kulifanya vitu vingine haviingii isipokuwa hicho kilichotajwa, ndio adatul hasr, kama Allah alivyosema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, wanaomwogopa Allah yani ashadda alkhashya ni maulama, kwa sababu maulama wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kuogopa kwao kuna kuwa kuzito kwa Allah kuliko sisi tusiomjua vizuri Allah. Kwa hiyo hii innama inawadhibiti maulama peke yao ndio wenye khashya. Sasa hapa ni hivyo hivyo, innama hiya min at-tawafina alaikum. At-tawafin jamu tawaf, kitu kinachozunguka zunguka sana. Wa huwa man yukthiru at-tawafa waljawlana wa huwa al-khadim. Al-khadim, mtumishi, ndio anayekithirisha kuzunguka zunguka pale nyumbani, mara amezunguka hapa, mara sasa. Paka ni hivyo hivyo, Mtume amemsifu paka kwamba anazunguka sana nyumbani, mara ameingia chumba hiki, mara ameingia katika korido, mara anakwenda hapa. Kwa hiyo paka si najisi, ni katika vitu vinavyokuzungukieni pale nyumbani. Qala Ibn al-Athir at-Taifu, Ibn al-Athir min ulama al-lugha yaqul at-taifu alladhi yakhdumuka birifqin wa inaya. At-taif, mwenye kuzunguka ni yule ambaye anakuhudumia kwa upole na upatilizaji. Yule anayekupatiliza akakuhudumia nyumbani ndiyo at-taif. Shabahaha bil khadim alladhi yatufu ala makhdumihi wa yaduru hawlaha. Mtume amemfananisha paka na mtumishi yule anayemzungukia yule anayetumikiwa na anazunguka karibu yake. Mtumishi mara kwa mara anakuwa anamzungukia yule anayemtuma, mara amemtuma hiki, mara amemtuma hiki, ndiyo paka. Mtume amemfananisha paka na muhudumu wa nyumbani, sababu muhudumu anamtumikia yule muhudumiwa. Qala waqad jumia jamaa almudhakkari salim ma annahu laysa biaqil, amejumuishwa kwa Wa jami mudhakkari salim, pamoja na kwamba paka si mwenye akili. Wadhalika tanzila lahu manzilata man yaqilu, na hilo ni kwa sababu ya kumweka mahali pa kitu chenye akili au kwa mtu mwenye akili. Aliposema Mtume innama hiya minatawafina alaikum, paka ni katika watu wanaokuzungukieni pale nyumbani, wahudumu wa nyumbani. Sasa Mtume amemuingiza paka katika tawafin. Kwa nini? Tanzila lahu manzilata man yaqilu, kwa kumweka paka mahali pa yule mwenye akili. Haithu wusifa bisifati lkhadim, wakati paka amesifiwa kwa sifa ya muhudumu, kama vile muhudumu wa nyumbani ndiyo paka anavyozunguka zunguka pale nyumbani. Hiyo ndiyo tashbihi ya paka kwa hawa tawafun. Ma yukhadhu min alhadith, faida za hadithi hii. Faida ya kwanza, anna lihirrata laysa binajisin, paka si najisi. Fala yanjusu ma lamasathu au walaghat fihi, paka hanajisishi kitu ambacho amekigusa au akitia mdomo wake katika kitu. Paka akitia mdomo katika chombo au mahali popote, chombo kile ni tahara. Paka si najisi wala hanajisishi chombo kile, si kama tulivyosema wiki iliyopita kwa mbwa. Lakini paka ni najisi, hanajisishi kitu chochote, sawa ni chakula, sawa ni chombo, sawa ni kinywaji. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, alillatu fi dhalik, sababu ya hilo, sababu ya paka kwamba hanajisishi vitu, biannaha min at-tawafin, sababu paka ni katika vitu vinavyozunguka pale nyumbani. Wa humul khadam alladhina yaqumuna bikhidmati lmakhdum, hao wanaozunguka nyumbani ni wale wahudumu ambao wanasimamia huduma za yule mwenye kuhudumiwa pale nyumbani. Kama ni mwenye nyumba wanamhudumia, ndio wahudumu alkhadam. Fahiya maa nnasi fi manazilihim, paka yuko pamoja na watu katika nyumba zao, wa inda awanihim, na katika vyombo vyao, wa amtiatihim, na mizigo yao. Fala yumkinuhum taharruzu minha, haiwezekani kwa watu kujilinda na paka, kukaa mbali na paka. Haiwezekani kwa watu kujilinda na paka. Nyumba nyingi zinakuwa na paka kwa sababu la yumkinu taharruzu minha. Kwa hiyo paka si najisi, hata akitia mdomo katika chakula, chakula kile kinafaa kuliwa. Hata akitia mdomo katika maziwa, maziwa yale ni sawa tu, yanafaa kunywewa, wa hakadha. Alfaida thalitha, hadha alhadithu wa amthaluhu min adillati alqaidati alkulliyati alkubra. Hadithi hii na mifano yake ni katika dalili za misingi mikubwa ya sheria. Wa hiya almashaqqatu tajlibu at-taysir, uzito huleta wepesi. Almashaqqatu tajlibu at-taysir, uzito huleta wepesi. Hii ndiyo msingi katika misingi ya kisheria mikubwa. Almashaqqatu tajlibu at-taysir, uzito huleta wepesi. Maana ya kaida hii ni kwamba kukiwa na uzito fulani, basi sheria inasahilisha mambo. Kwa mfano, kuna mvua, mvua inanyesha, ni uzito watu kutoka nyumbani kuja misikitini, si ndio? Watu wanaruhusiwa kufanya jame baina salataini, baina dhuhuri wal asri, baina almaghrib wal isha, kwa sababu ya uzito wa kutoka nyumbani na mvua kuja msikitini. Almashaqqatu tajlibu at-taysir, uzito huleta wepesi. Kwa hiyo uzito, yakul faumumu albalwa biha ja'ala ma talamasathu alhirratu tahiran wa in kana ratba, kuenea kwa balaa kwa vitu hivi paka na vitu vingine, ja'ala ma talamasatu ma tulamisuhu alhirra tahira, imejalia vitu ambavyo vinaguswa na paka kuwa tahara, wa in kana ratba, japokuwa ni vitu vya majimaji. Sababu nini? Umumu albalwa, imeenea balwa. Balwa maana yake nini? Paka wako katika nyumba nyingi za watu, paka wako katika nyumba nyingi za watu, watu hawawezi kukaa mbali na paka, kujilinda nao. Kwa Kwa hiyo kutokana na hili, almashaqqatu tajlibu at-taysir, paka wale wakigusa vyombo, wakiingia katika vyombo au wakitia midomo yao, kutokana na uzito wa kujilinda nao, ndiyo sheria imeleta usahali wa kwamba paka si najisi, hata akitia mdomo katika chombo, chombo kile ni tahara na chakula kile ni tahara, kinaliwa na hakina ubaya wote. Alfaida arabia, yuqasu ala alhirra kullu ma shabahaha min alhayawanati almuharrama. Paka haliwi, eh? Si kwamba si najisi ina maana unaweza ukamchinja ukala, la, paka ni haramu, lakini tunasema unajisi wake wa mwili wake, mdomo wake sio najisi, ni tahara, lakini kuliwa haliwi paka. Msije mkanielewa vibaya, mkatafuta paka mkawachinja. Paka hawaliwi, ni haramu. Yuqasu ala alhirra kullu ma shabahaha min alhayawanati almuharrama, hufananishwa na paka kila mnyama aliyefanana na paka katika wanyama walioharamishwa. Walakinaha alifa, lakini ni wanyama waliozoelewa na watu. Tad'u alhajatu ila istimaliha, haja inapelekea matumizi ya wanyama hao. Kalbaghli walhimari. Baghal ni nyumbu. Nyumbu anajulikana. Nyumbu ni mnyama aliyezalikana kutokana na farasi na punda. Farasi na punda, sawa eh? Farasi alimwingilia punda au punda alimwingilia farasi, akazaliwa mnyama pale, huo ndio baghal, nyumbu Kiswahili. Walkhaila walbighala walhamira litarkabuha wazina. Albighal ni jamu ya baghal. Kwa hiyo hawa pia ni kama paka, sio najisi, sawa eh? Huyo nyumbu, punda. Punda sio anatumiwa, watu wanamtumia kubeba mzigo na nini, ni haramu kumla, lakini si najisi. Punda hao wengine hao nyumbu. Au la yumkinu ataharruzu minhu, au mnyama ambaye haiwezekani kujilinda naye, ni lazima yuko majumba katika majumba mengi. Kalfar, kama panya. Panya pia anafananishwa na huyu paka na huyo punda, sio najisi, haliwi panya eh? Si kama Wachina tena mkaenda panya mkawala kama Wachina. Haliwi panya, haliwi paka, haliwi, shafahamu bwana. Punda haliwi, punda hao wa mjini, punda milia analiwa, zebra ni halali, lakini tusema punda hao wa mjini hawa wanaobeba nazi na nini, hawa hawaliwi, lakini sio najisi. Tuzungumzia najisi na utahara. Kwa hiyo panya pia sio najisi. Akigusa chombo sio lazima chombo kile kukisafisha, sio lazima. Utakisafisha kwa uchafu eh? Utakisafisha kuwa ni uchafu. Panya ni mchafu, anaingia kila mahali, utasafisha chombo kwa uchafu, lakini kwamba si kwamba chombo kile ni najisi kimeingiwa na panya, sio najisi panya, sawa eh? Kwa hiyo wanyama hawa pia wanafananishwa na paka kwamba sio najisi wakigusa au wakinusa vyombo. Alfaida alkhamisa, inna fuqaha alhanabila wa ghayrahum ja'alu kulla ma kana biqadri khilqati alhirra au asghara minha min alhayawati almuharrama والطير المحرمة في حكمها من حيث الطهارة وجواز الملامسة والمباشرة. Maulama wa fiqhi wa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal na wengineo wamejalia kila kitu kilichokuwa kiasi cha paka kwa maumbile, kila kitu kilicho kwa kiasi cha maumbile ya paka au kidogo zaidi, mnyama ambaye ni mdogo zaidi kuliko paka, min alhayawanati almuharrama, katika wanyama walioharamishwa, watairi almuharrama, na ndege walioharamishwa, hawa wote fi hukmiha, wako katika hukumu ya paka, min haithu tahara, kwa kuzingatia utahara wake, wa jawazu almulamasa, na kufaa kumgusa, walmubashara, na kugusana naye au kushikana naye, wanyama wengine ambao ni kama paka. Qala fataharatu hadhihi alhayawanati wa amthaliha amrun ghairu hilli aklihi bidhakah.
Asema utahara wa wanyama hawa na mifano yake si wenye kuhalalisha kuliwa kwa kuchinjwa wanyama hawa. Utahara wa wanyama hawa, paka, panya, punda, utahara wao hauhalalishi kuchinjwa wakaliwa. Wa innamal muradu taharatul badani wa ma asaba walamasa, muradi wake ni utahara wa miili ya hawa wanyama hawa. Miili yao ni tahara, na kitu ambacho wamegusa wanyama hawa au kimepatwa na wanyama hawa, ndio tunazungumzia utahara wao. Hatuzungumzii uhalali wa kuliwa, hatuzungumzii uhalali wa kuliwa. Kwa hiyo utahara wao hauwezi ukahalalisha kuliwa. Unifahamu vizuri eh? Itabaki vile vile kuliwa ni haramu. Paka, panya, punda vile vile ni haramu kuliwa. Qala walakinna arrajiha taqyiduhu bima ta'ummu bihi albalwa min alhayawanati almuharrama, lakini kauli yenye nguvu ni kulifunga jambo hili kwa wale ambao wanyama ambao balaa inaenea katika wanyama walioharamishwa, sawaun kana kabira alkhilqa au saghiraha, sawa ni wenye maumbile makubwa au maumbile madogo. Liannahu manatu lilla, sababu hawa ndio asli ya illa. Biqaulihi innaha min at-tawafina alaikum, hawa ni katika wanyama au paka ni katika wanyama wanaokuzungukieni nyumbani. Kwa kila mnyama ambaye anazunguka zunguka nyumbani hadhuru watu, huyu ni tahara. Kama ni wanyama wenye kuharamishwa kuliwa ni haramu vile vile kuliwa, lakini utahara, twazungumzia utahara na najisi. Wanyama hawa ni tahara, sio najisi. Alfaida sadisa qauluhu sallallahu alaihi wasallam innaha laysat binajis, paka si najisi. Hadha dalilun ala taharati jamii a'dha'i alhirra wa badaniha. Kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dalili ya utahara wa viungo vyake vyote paka na mwili wake. Viungo vyake vyote ni tahara, miguu, mikono, kichwa na mwili wake wote ni tahara. Wa huwa asahu min qawlihi min qawli man qassara taharatahu ala su'riha wa ma tanawalathu bifamiha. Na hii kauli hii ni sahihi zaidi kuliko maneno yaliyofupisha utahara wake kwa makombo yake peke yake, wa ma tanawalatu bifamiha, na kitu ambacho paka wamekiingiza midomo yao. Kuna baadhi ya maulama wanasema makombo ya paka, paka amekunywa maziwa, amekunywa maji, amekula wali, amekula sima, makombo yake ni tahara. Sawa. Paka akila sima akalibakisha, ukija kutoka kazini lipige sima lile lile tu, hakuna shida, ni tahara. Sasa baadhi ya maulama wanasema utahara wake ni kwa makombo yake tu, au chombo ambacho ameingiza mdomo ni tahara, ni tahara. Wajaala baqiyata ajzaiha najisa, wakajalia baadhi ya yani miili yao, yani sehemu zake zote ni najisi. Baadhi ya maulama wanasema hivyo, makombo ni tahara lakini mwili wake ni najisi, baadhi ya maulama. Lakini nasema hii asahi ni kwamba makombo ni tahara na mwili wake yule paka pia ni tahara, sio najisi. Qala fa inna hadha khilafu ma yufahamu min alhadith, kauli hii ya kwamba mwili wake paka ni najisi, kauli hii ni kinyume cha inavyofahamiwa katika hadithi. Hadithi haina ufahamu huo kwamba mwili wa paka ni najisi, haina ufahamu huo. Wa khilafu ma yufahamu min at-ta'lil, pia kauli hii ni kinyume cha inavyofahamiwa katika hii sababu Mtume aliyosema kwamba hawa ni tahara kwa sababu gani? Wa huwa qauluhu innaha min at-tawafina alaikum, kwa sababu hawa paka ni katika wanyama wanaokuzungukieni nyumbani. Fatawafu min sha'nihi an yubashira, au fatawafu min sha'nihi an yubashira al-ashya'a bijamii badanihi wa a'dha'ihi. Kitu kinachozunguka nyumbani sana katika hali yake ni kushika au kugusa vile vitu kwa mwili wake wote na viungo vyake vyote. Hii ndio hali ya paka. Paka akifika katika chombo anaweza akakilalia kabisa kile chombo, Sio akitie mdomo tu na mkono, anaweza akalala pale katika chombo, katika sinia ile. Sinia ile ni safi, sio najisi paka. Ndio maana yake. Alfaidatu sabia, qala Ibn Abd al-Barri al-Faqih al-Maliki fi al-hadithi dalilun ala anna ma ubiha lana ittikhadhuhu fasu'ruhu tahir. Hadithi hii pia inafahamisha kwamba mnyama ambaye ni halali kwetu kumfuga, fasuruhu tahir, makombo yake ni tahara. Fi lhadithi dalilun ala anna ma ubiha lana ittikhadhuhu fasuruhu tahir, mnyama ambaye tumehalalishiwa kumfuga makombo yake ni tahara, liannahu min at-tawafina alaiha, sababu mnyama huyo ni katika watu au wanyama wanaotuzungukia nyumbani. Wa maana at-tawafina alaina alladhina yudakhilunana wa yukhalitunana, wale ambao wanaingia na sisi wanatuzungukia pale nyumbani, kama vile wahudumu, kama alivyoelezea huko nyuma Sheikh Al-Bassam rahimahullahu ta'ala. Alfaida thamina, mafhumu alhadithi yufidu mashru'iyata ijtinabi al-ashya'i an-najisa. Mafuhumu ya hadithi hii inafahamisha sunna ya kujiepusha na vitu vya najisi. Mafuhumu ya hadithi hii inafahamisha kwamba ni sunna kujiepusha na vitu vilivyo najisi. Ikiwa hawa ni tahara, yafaa kuwashika kunini. Sasa hii inamaanisha kwamba kinyume chake vitu vya najisi kujiepusha navyo ni sunna, kujiepusha na vitu vilivyo najisi. Wa idha da'at alhajatu au aldharuratu ila mulamasatiha fayajibu at-tanazzuhu minha wadhalika kalistinjai bilyadi wa izalati alanjasi wal aqdhari biha. Asema ikisababisha, ikipelekea haja au dharura ya kushika vitu hivyo vya najisi, fayajibu tanazzuhu minha, ni lazima kukaa mbali na vitu hivyo vya najisi ikiwa kuna dharura. Yani haiwezekani kwa kitu kile kukishika isipokuwa kwa dharura, hapo ndio utakishika kwa dharura. Mfano wake yakul wadhalika kalistinjai bilyadi, kama kujisafisha kwa mkono, wa izalati anjasi wala aqdhari biha, na kuondosha najisi na uchafu kwa mkono. Ni dharura, ni dharura. Utaondosha vipi? Utajisafisha vipi choo bila kukishika? Huwezi. Hapa ni dharura, hapa ni dharura. Huwezi ukajisafisha mpaka ushike ile najisi ili uisafishe kwa maji, si ndio? Unatumia mkono wa kushoto kwa ajili ya kusafisha mkojo au kwa ajili ya kusafisha choo kikubwa. Hii ni dharura, lakini vinginevyo Muislamu anatakiwa ajiepushe na najisi, akae mbali na najisi bila kuishika na kukaa nayo karibu. Umenielewa? Alhadithu alashir wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala jaa a'rabiyun fabala fi ta'ifati almasjid fazajarahu an-nasu fanahahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam falamma qada bawlahu amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bidhanubin min ma'in fauhriqa alayhi muttafaqun alayhi. Hadithi ya 10 imepokewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema jaa a'rabiyun fabala fi ta'ifati almasjid, alikuja bedui mmoja akakojoa fi taifati almasjid, katika pembe ya msikiti. Alikuja bedui mmoja fabala fi taifati almasjid, akakojoa katika pembe ya msikiti, kama kule kule au kule mwisho kule, taifati almasjid. Fazajarahu nnasu, watu wakamkataza, masahaba pale wakamkataza. Fanahahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawakataza wale watu, wale masahaba wanaomkataza yule bedui kukojoa pale ndani ya msikiti wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanahahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawakataza masahaba hao. Falamma qadha baulahu, yule bedui alipomaliza mkojo wake, Amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bidhanubin min ma'in fa uhriqa alayhi, Mtume sallam aliamrisha iletwe ndoo ya maji ikamwagwa pale katika msikiti pale mahali alipokojoa yule bedui. Aliagiza Mtume ndoo ya maji kwa ajili ya kusafisha ule mkojo pale uliokojolewa na yule bedui. Hadha huwa maana wa tafsir hadha alhadith. Alhadith muttafaqun alayhi. Mufradatu hadha alhadith fi almasjid, yani masjid an-nabi sallam, aliposema fabala fi taifati almasjid, akakojoa katika pembe ya msikiti, msikiti wa Mtume pale ule Madina, alharamu nabawi. Qala walmasjidu lughatan maf'il, almasjid lughatan maf'ilun bilkasri, ismu makani sujud, ni jina la mahali pa kusalia. Jina la mahali pa kusalia ndio panaitwa masjid, kama alivyosema Mtume, ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, ardhi imejaliwa kwangu ni mahali pa kusalia na ni kitu cha kutaharishia mchanga. Idhan almasjid ismu makani sujud, ni jina la mahali pa kusalia. Wa bilfathi masdarun mimiyun maf'al, masjid hii ndiyo makanu sujud, ismu makani sujud. Lakini maf'al au masjad masdarun mimiyun, hadha masdarun mimiyun. Qala as-Safati wa yuqalu masyad, hakahu ghairu wahidin, amelipokea hilo asiyekuwa mmoja kwamba ni masdar mimi. A'rabiyu, jaa a'rabiyun, ni man, nani huyu a'rabiyu? Qala bifathi alhamza badawiyun nisbatun ila al-a'rabi sukani al-badiya. Al-a'rabi au arabi, al-a'rabi kwa fatha ya hamza, badawiyun ni mtu wa shamba, mtu anayekaa mashambani huko. Nisbatun ila al-a'rabi sukani al-badiya, wale wanaoishi mashambani ndio wanaitwa kwa Kiarabu a'rab. A'rab imekuja katika suratu Tauba, al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzala Allah. A'rab mabedui, kwa Kiswahili mabedui, wale wanaoishi mashambani ndio wanaitwa a'rab. Sio Arabu ina maana Waarabu, Waarabu ni Arab, al-Arab. Hawa ni A'rab wanaoishi mashambani. Ndio huyo aliyekuja hajui hukumu za dini, Mabedui wengi hawajui hukumu za sheria ya Kiislamu ni zipi. Kwa alipokuja akaona inafaa kukojoa, akakojoa pale, kwa sababu hajui heshima ya msikiti, hajui hukumu ya kisheria. Ni watu wa mashambani. Waqad jaat an-nisbatu fihi ila al-jam'i duna al-wahid, asema imekuja nisba katika hii Arabi kwenye jam'i bila ya mmoja, li'annahu la wahida lahu min lafdhihi, hakuna mufradi wake Arab, hakuna mufrad wa Arab. Kwa imekuja kwa jamii tu, hili Arab ni jamii, halina mufradi wake. Mnaelewa? Kama neno an-nisa, an-nisa ni wanawake, mufradi wake ni nini? Haina mufrad. Mufradi wake unasema imraa. Unaona, si kalima lenyewe lina mufrad nisa, lakini mufradi wake ni imraa. Sasa ndio hii Arab haina mufrad, hii inatumika hivi hivi. Liannahu la wahida lahu min lafdhihi, halina mufrad katika lafdhi lake. Fahuwa mimma yufarraqu baina jam'ihi wa baina mufradihi biya'in nasab. Hii ni katika matamshi ambayo hufarikishwa baina ya jamii yake na baina mufradi wake kwa ya ya nasab. Hii a'rabiyu, hii a'rabiyu, hii ndio inayofarikisha baina ya mufrad na jamii. Aljami a'rab bila ya nasab, unaona eh? Mufrad a'rabi kwa ya nasab. Hapa ndio pana farq baina ya mufrad na jami. Al-a'rabiyu mufrad, al-a'rabu biduni ya nasab aljamu. Unanielewa? At-taifa fabala fi taifati almasjid. At-taifa alqit'atu min ash-shay, ni sehemu ya kitu. Ay nahiyat almasjid, alikojoa katika pembe ya msikiti. Qala Ibn Faris at-ta'u walwa'u walfa'u Aslun sahihun yadullu ala dawarani shay. Thumma yatawassauna fayaqulun akhadhat ta'ifatan au akhadhtu ta'ifatan min athawbi ay qit'atan minhu. Ibn Faris ni katika maulama wa lugha anafasiri neno at-taifa, anasema at-ta'u walwau walfau aslun sahihun yadullu ala dawarani shay, ni msingi sahihi unaofahamisha mzunguko wa kitu. Thumma yatawassaun, kisha wanatawassa, wanapanua lafdhi hilo, fayaqulun akhadhtu ta'ifatan min athawb ay qit'atan minhu, nimechukua sehemu ya nguo. Wa hadha ala maana almajaz, hii ni kwa upande wa maana ya majaz, fumbo. Qauluhu sallam fazajarahu nnas, watu wakamkataza. Alipokuwa anakojoa watu wakamkataza. Yuqalu zajarahu yazjuruhu zajran min babi qatala, min babi qatala yazjuru, sio yazjiru, min babi qatala yaqtulu. Fazajru almanu, watu wakamkataza. Fannasu aradu manahu min albauli fi lmasjid, watu wale masahaba walikusudia kumkataza kukojoa pale ndani ya msikiti, ndio fazajarahu nnasu. Baulahu, albaulu huwa sailu alladhi tufrizuhu alkiliyatani. Baul ni mtiriziko ambao hutolewa na kiliyatani. Kilia zinaitwa nini? Figo. Ni mtiriziko wa maji unaotoka katika figo za mtu, ndiyo mkojo, Ndiyo mkojo. Fayajtamiu fil mathana, mtiriziko ule wa maji unakusanyika katika mathana, kibofu, hata tadfaahu, mpaka itoe ule mkojo utoleo na kile kibofu unatoka katika njia ile ya uume wa mwanamke au uke wa mwanamke. Hii ndiyo albaul. Anafasiri neno baul, Asailu alladhi tufrizuhu alkilyatani fayajtamiu fi almathana hatta tadfa'ahu, waqad taqaddama, imetangulia huko nyuma. Figo zikiwa safi ndipo zinatoa mkojo, lakini figo zikiwa chafu mtu anakuwa mkojo ni uzito kutoka. Na figo zikiharibika, la qaddar Allah, aadhana Allah wa iyyakum min dhalik, figo zikiharibika mtu hawezi kukojoa, inakuwa hawezi kukojoa, mkojo unazuilika, maradhi ya figo ni mabaya, aadhana Allah wa iyyakum min dhalik. Qaulu sallam bidhanubin mimma, Mtume akaagizia ndoo ya maji. Dhanub bifathi dhali almu'jama, addalu almal'anatu maa, ni ile ndoo iliyojaa maji ndiyo inaitwa dhanub. Dhanub ni ndoo ambayo ina maji yamejaa, lakini ndoo kama haina maji inaitwa addalu, ndoo biduni ma. Qala wala tusamma dhanuban illa idha kana fiha ma, haiti ndoo, haiti dhanub isipokuwa ikiwa ina maji ndio inaitwa dhanub. Ikiwa haina maji inaitwa addalu, lugha ya Kiarabu hiyo. Qadha baulahu, asema hatta falamma qadha baulahu, qadha lahu iddatu maani. Hii neno qadha, fi'li qadha ina maana nyingi, jaat kulluha fil Qur'ani alkarim, maana zake zote zimekuja katika Qur'ani tukufu neno qadha. Wa minha maana faragha, katika maana ya qadha ni kumaliza, ka qaulihi ta'ala qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, katika suratu Yusuf. Wakadhalika huna ay faragha min baulihi, lilipomalizwa. Qudhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, limeshamalizwa hilo jambo ambalo mnataka fatwa nalo. Wale walioingizwa katika jela na Nabii Yusuf, waka kila mmoja akatoa ndoto yake, kila mmoja akatoa ndoto yake katika wale wawili vijana wawili waliotiwa jela na Yusuf, kila mmoja akatoa ndoto yake, amuuliza Nabii Yusuf kwamba nifasirie ndoto yangu. Kila mmoja akaelezea, Nabii Yusuf akawafasiria ndoto. Sasa ndo akamwambia qudhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, hapa ina maana kumalizwa. Wakadhalika huna ay furigha, faragha min baulihi, alipomaliza mkojo wake. Fauhriqa alayhi, asluhu fauriqa, uhriqa asli yake ni fauriqa alayhi, thumma ubdilat alhamzatu haa, Kisha hiyo hamza ikabadilishwa ha, fasarat fahuriqa, fahuriqa. Thumma zidat hamza, ikazidishwa hamza, fasara fauhriqa, lakini asli yake ni fauriqa, araqa. Fi'li madhi ni araqa, mtu kumwaga maji au mchuzi, araqa almaa, fi'li yake ni araqa kwa hamza. Shanifahamu? Sasa asema thumma ubdilatil hamzatu haa, hii hamza ikabadilishwa ha, halafu thumma zidat hamza fasarat fauhriqa, wa huwa bisukuni lhai mabniyun lilmajhul, fauhriqa alayhi, yale maji, ndoo ya maji ikamwagwa juu ya mkojo ule. Ma yukhadhu min alhadith, faida za hadithi hii. Awalan, anna albaula najis, mkojo ni najisi, mkojo ni najisi, mkojo wa mwanadamu Mkojo wa mwanadamu yoyote ni najisi, lakini mkojo wa mnyama anayeliwa sio najisi. Mkojo wa mnyama anayeliwa sio najisi. Mkojo wa mbuzi, mkojo wa ng'ombe, mkojo wa ngamia, mkojo wa farasi, kila mnyama anayeliwa mkojo wake si najisi, kinyesi chake si najisi. Lakini tuelezea mkojo wa wanadamu, albaula in anna albaula najis wa yajibu tathiru almahalli alladhi asabahu min badanin au thawbin au ina'in au ardhin au ghairi dhalik. Ni lazima kusafisha pale mahali ambapo pameingiwa na mkojo, iwe ni mwili au nguo au chombo au ardhi au kitu kingine chochote, lazima kupasafisha kwa maji. Alfaida thania, tutahharu al-ardu min al-bawli bighamriha bilma. Tutahharu al-ardu min al-bawli bighamriha bilma, kutaharishwa ardhi na mkojo kwa kumiminiwa maji. Ardhi ikinajisika kwa mkojo inamiminiwa maji ardhi hiyo, na ndivyo alivyofanya Mtume sallam, akaagiza maji ikamiminiwa ile ardhi pale mahali alipokojoa yule bedui pale ndani ya msikiti. Qala wala yushtaratu naqlu turabi min almakani qabla alghusli wala ba'dahu, haisharti kuunukuu ule mchanga katika pale mahali palipotiwa mkojo kabla ya kuoshwa wala baada yake, sio sharti. Mahali pameingia mkojo si lazima utoe ile michanga pale, sio lazima, umimine maji wa basi, ule mchanga au ile ardhi itatoharika ukisha mimina maji. Hakuna sharti ya kuondoa tena, utafute mashebe uondoe mchanga ule ukautupe. Unamimina maji basi mchanga ule umetoharika au ardhi ile inakuwa imetoharika. Qala wa mithlu albauli baqiyatu najasat, na mfano wa mkojo najisi zote, bisharti adami wujudi shay'in min ajzai najasa dhati ljirmi, asema kwa sharti ya kutopatikana kitu chochote katika sehemu za najisi ile ambacho kina jirmi, kina uzito au kina sifa fulani. Najisi zote zinazoingia katika ardhi zinatoharishwa kwa maji. Ukimimina maji pale katika ardhi tayari najisi ile mahali pale pametoharika, lakini kwa sharti isipatikane ile najisi hata kitu kidogo kimebaki. Mmenielewa? Isipatikane huo mkojo haupo tena, kinyesi cha mtu hakipo tena pale. Sio umemimina maji bado kinyesi kipo pale, sijui mtu kala nini mpaka kinyesi kile hakiondoki. Hamjafahamu? Hipa hapo lazima sasa kiondolewe kile kinyesi kile lazima kiondolewe pale, ndipo ardhi ile itasafishika.